P Mawenge ni moja kati ya rapper ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava na ana ngoma yake mpya inaitwa Waongo. Humu ndani amezungumzia vitu vingi sana kuhusiana na wana ambao wana michongo ya uongo uongo, wawe ni washikaji, wawe ni watoto wa kike. Amewachana sana watu wenye mbanga za uongo. Hii ngoma na siku 8 tangu imetoka na inafanya vizuri, ipo trending nafasi 72 kwa upande wa top music video. So kitu kidogo ni kitu kikubwa. Nimezungumza naye vitu vingi sana ambavyo tapata nafasi ya kuvisikiliza hapa hapa kwenye mazungumzo yangu mimi na yeye P Mawenge. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtemo waka nangu mnasemaje? Before tujazungumza mambo mengine mengi kweli kweli, P Mawenge, kwanza tuambie idea ya Waongo ilikujaje mpaka ukaamua kuandika ngoma kama hii?
Yeah, shukran sana, shukran sana. Idea ya Waongo nilijisikia kufanya hivyo kwa sababu nimegundua dunia sasa hivi iko full of lies, wazungu wanasema, yani imegubikwa na uongo mwingi. Sasa hivi watu wanadanganyana kwenye mahusiano, watu wanadanganyana kwenye siasa, watu wanadanganyana kwenye burudani, entertainment, yani sanaa, watu wanadanganya kwenye michezo. Ni kawaida mchezaji mpira kusema ana miaka 23 lakini ana miaka 35. Unaona bwana, yani ni kawaida msanii kusema anamiliki gari na nyumba wakati unajua kabisa hata baiskeli hana. Ni kawaida mwanamke kukwambia niko single wakati ana mume na ameolewa kwa ndoa. Yani dunia imekuwa na uongo mwingi sana. Kwa hiyo this idea imekuja kwa sababu ya kupunguza vitu kama hivyo. Vinaweza visiishe, lakini ukivipunguza inasaidia kidogo.
Kitu kingine ambacho nimezungumza na P Mawenge na akanyosha maelezo ni kuhusiana na line aliyoiandika kupitia ngoma ya Stamina, nazungumzia Underrated Remix. Mule ndani alichana sana na kuna sehemu alisema kwamba akiangalia kwa Tanzania hao ni rapper aliyefanikiwa. Kuna line anasema kwamba wanachonga hawanigusi, wanaogopa. Nikiuliza rapper aliyefanikiwa yupi na kosa nini, alikuwa anamaanisha kwamba Bongo hakuna rapper aliyefanikiwa.
Yes, na nashukuru sana kwa kuniuliza hili swali. Ngoja niwadadavulie watu. Nilipokuwa nasema sioni rapper aliyefanikiwa, kufanikiwa kwa rap ya game ya Bongo maana yake ni kwamba tupate rapper ambaye anaweza kufanya makolabo na wasanii wa nje kama ambavyo kina Diamond, kina Harmonize wanaweza kufanya, kina Alikiba wanaweza kufanya. Sisi marapa wa hivyo hatuna. Umeona bwana, tunataka rappers ambao wanaenda kushiriki kwenye matuzo huko. Yaani mtu tunasikia bwana rapper wetu hapa yupo kwenye matuzo ya EMA, MTV, sijui BET, sijui vitu gani, kama ambavyo kina Rayvanny, kina Mondi, kina nani tunasikia wanaenda. Tunataka rappers ambao wanafanya tours nje. Unavyosikia Harmonize anatua Marekani, Canada, Diamond anatua sijui Uingereza, sijui wapi. Tunataka rappers ambao pia wanatua za hivyo. Lakini kukaa hapa kusema mimi nina gari, kukaa hapa kusema mpaka sasa hivi muziki wangu umeniingizia milioni 20, hayo sio mafanikio brother, kwa sababu milioni 20 hiyo hatuwezi jua imepatikana vipi. Ni wewe peke yako ndio unajua. Kama ulikuwa unauza unga, ulikuwa unauza bangi, ulikuwa unafanyiwa ushenzi, yani hiyo pesa wewe ndio unajua umeipataje. Hilo gari wewe ndio unajua umelipataje. Lakini tuzo sisi wote tumeziona wakati uko nominated na umeenda kuchukua. Kolabo wote tumeona unaifanya. Tua zile tunaona unaenda kufanya tua. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunaita mafanikio. Lakini msanii kusema mimi mpaka sasa hivi ndio msanii anayemiliki gari kali, hilo gari tunajua unalimilikije? Hatujai kukuhesabia hela zako zinavyoingia mpaka umeweza kununua gari. Hiyo ni wewe peke yako, siri yako na watu wawili watatu waliokuzunguka. Kwa hiyo kama kuna mambo unayajua wewe ndio yamekupa hilo gari, ni wewe peke yako unayajua. Sisi hatutakiwi kujua. Sisi tunachotakiwa kujua ni kwamba wewe ni msanii, ni rapper, lakini una tuzo au umewahi kuwa nominated, unapiga matua, unapiga makolabo ya kimataifa. Hayo ndio tutahesabu kama mafanikio ya rapper.
Tukibaki kwenye underrated ya Stamina hapo hapo, kwa sababu tukizungumzia underrated ni kama mtu fulani hivi ana uwezo mkubwa, lakini kuna watu wanamwangalia kwa namna ya tofauti au wanamdogolisha hivi, si ndio? Vipi kwa upande wako P Mawenge, umehusika pia kwenye underrated remix ya kwake Stamina. Ukiangalia game ya hip hop hapa Bongo, ni kweli ina underrated Stamina?
Mimi nimepitia kuwa underrated kwa muda mrefu. Nikki Mbishi amepitia, Nash MC amepitia, Maona Bwana Mansuri amepitia, Songa, One The Incredible, Stereo, wote hao tumepitia. Ndio maana nasemaga Tamaduni Music ndio moja ya kundi lililowahi kuwa underrated Tanzania nzima kwenye vipindi vya redio, vya TV na maeneo yote unayojua wewe ambao wasanii wanatakiwa wanufaike nayo. Tulikuwa underrated huko. Yani tulikuwa tuna Tunalazimika au tunalazimishwa kuonekana hatufai kuwa kwenye hiyo sehemu ambao wasanii wengine wapo kwa makusudi, kwa sababu tu sisi tulikuwa na namna yetu ambayo baadhi ya watu wanaomiliki vyombo vya habari ama wanaosimamia vyombo vya habari walikuwa hawapendi mfumo wetu. Mfumo wetu ulikuwa ni mfumo wa kumpa msanii uhuru, financial freedom, msanii kuheshimika kwa talenti yake, kitu ambacho Bongo walikuwa hawataki. Wanataka wakutumie kupata pesa, sio wewe msanii ndio uje kuchukua hela kwao. Yani ilikuwa ni vice versa. Msanii anatakiwa talenti yako ndio ikupe hela. Kwa hiyo ukimwambia mtu kwamba bwana sawa unanipa show, mimi nahitaji milioni 1 kwenye show, anakwambia milioni 1 kwenye show, mimi nakupa 200,000 tu. Nikupe milioni 1 vipi? Mimi nakupa, hutaki, mimi namuita fulani tu atafanya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasema muite tu yule fulani afanye. Sawa. Sasa kesho huyo mtu akupigii wimbo wako, huyo mtu akuiti kwenye show, na hata ukipewa show na mtu mwingine ana uwezo wa kwenda kuiharibu kwa sababu yeye ana nguvu kwenye tasnia. Kwa hiyo sisi tumeishi kwenye maisha hayo mpaka imefika time tulikuwa tunayaona ya kawaida na ya kutuumiza kichwa mpaka hapa tulipo sasa hivi. Umeona milango mingine inaanza kufunguka jana na juzi tu, ambayo itakiwa ifunguke miaka mingi iliyopita, si ushaelewa, lakini bado haituumi. So Stamina pengine alikuwa kwenye rotation nzuri, alikuwa kwenye airtime nzuri, alikuwa kwenye mahusiano mazuri na hao watu ambao sasa hivi pengine anaanza kuona kama wanamgeuka. Sio wanamgeuka, watu wengi tabia yao kwenye maisha yetu ni kwamba atakuwa na ushikaji na wewe kimaslahi, then akitokea mwingine ambaye anahisi ana maslahi naye zaidi, wewe anakutupa pembeni, anakutafuna kama Big G, anatema, then anaingiza karanga mdomo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kuwa tuishi na watu kwa akili, tusimamie talenti zetu, tusimamie well-being zetu, hali zetu wenyewe, kabla hatujawaruhusu watu wazisimamie wao, kwa sababu watatudisappoint at any time. Pengine ndio ambacho kinamkuta Stamina sasa hivi. Kwa kuwa underrated sio yeye wa kwanza, wengi tumekuwa underrated na tumezoea hiyo hali.
P Mawenge hakuna ambaye hafahamu kwamba wewe na Motra The Future mlikuwa na zile vuta ni kuvute, akaachia diss track ambayo ilikuja kwenu moja kwa moja kama kikosi kazi, lakini pia wewe hapo ilikuja kamjibu diss track yako pia ilikuwa ni noma kweli kweli, mlichanana, lakini nilifurahi kuona jinsi ambavyo mmekutana mkawa pamoja, mlikuwa na energy, mlikuwa mko mnazungumza vizuri, so kitu kama kile nikakipenda kweli kweli kwa sababu mmedisiana lakini bado mko fresh. Vipi kipindi kile mnadisiana, labda mlikuwa mko kwenye beef kweli kweli ama zilikuwa ni kazi tu? Lakini pia kwa upande mwingine sisi tutegemee kazi kutoka kwenu siku za karibuni au iko vipi?
Yes, inaweza kutokea collab na Motra muda si mrefu, kwa sababu hata baada ya kukutana, unajua mimi na Motra tulivyokutana it was like hakuna kilichokuwaga kinatokea, si ushaelewa. Kitu ambacho mtu mwingine anaweza kusema au mlikuwa mnatengenezea kitu, wala hatukutengeneza. Ni kweli tulikuwa kwenye mtafaruku, kila mtu alikuwa na jazba na hasira na mwenzie kwa namna yake, lakini mwisho wa siku baada ya kukutana ilikuwa tu Motra vipi, poa pi shwari kama kawa fresh fresh, naona tumekutana bwana, bwana, mambo yakaisha, na mwisho wa siku tukaendelea kupiga story, tukawa tunawasiliana. Umeona bwana, na Motra akaniambia bwana, pia kuna wimbo nataka nikutumie verse, I mean beat, unifanyie verse pale, tufanye kitu. Nikamwambia haina noma. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu chochote muda wote, watu wategemee hivyo. Sisi wanaume, alafu mimi binafsi nilivyoumbwa ni mtu ambaye naweza nikawa na hasira na mtu pale ambako yeye ana hasira na mimi, au yeye ana ubaya na mimi, au yeye ana tofauti na mimi, lakini nikiona huyo mtu yuko tayari ya mambo yaishe, mimi nakuwa niko chap sana pia kuyamaliza. Sio yule mtu wa kwamba hakuna aliishi hilo, mimi siko hivyo hata kidogo. Kwa sometimes napendaga ya mambo yawe yanaanza lakini yanaisha, kwa sababu hatutakiwi tudumu kwenye chuki, kwenye uhasama au kwenye ugomvi.
Mmoja kati ya wasanii ambao walizichambua na kuzizungumzia tofauti tuzo za Tanzania Music Award kwa mwaka wa 2022 ambazo zilitolewa mwaka 2023 ni mtu mzima P Mawenge. Moja kwa moja alinyooka na kusema kwamba tuzo hizo bado haoni kama ataweza kushiriki kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yamekaa tofauti na vile ambavyo yeye anafikiri ilitakiwa kuwa. Sasa mwaka huu wa 2024 ambapo zitagawanywa tuzo za Tanzania Music Awards kwa kazi za mwaka 2023. Vipi P Mawenge kwa upande wake yeye amefanya vizuri, ana kazi ambazo alizitoa mwaka 2023.
Maboresho ambayo yamesemwa sasa hivi na BASATA kwamba MTV watakuwepo, BET kwa ajili ya kufanya coverage, na kuna mambo ambayo yamebadilishwa na kuzionyesha kwamba tuzo hizi zitakuwa kwa ubora zaidi na zaidi. Kwa upande wake yeye anazionaje tuzo hizi? Atashiriki? Na kwa kitu ambacho kimezungumzwa bado anaona zitakuwa vile vile ama zitakuwa bora tofauti na vile ambavyo zilikuwa? P Mawenge.
Kuhusiana na haya mambo ya tuzo, ilivyorudi ile mwaka 2021 tuzo za serikali, mimi nadhani niliongea sana, kwa sababu hata hao watu wenyewe waliokuwa wakipita kwenye hizo interview, watu waliokuwa wanahusika na bodi za tuzo, watu kama BASATA na wengine wengi waliulizwa kuhusu masuala yangu, wengi waliulizwa kuhusu P Mawenge. Hatukutegemea kwenye category za rap P Mawenge kuto kuwepo kokote, kwa sababu P Mawenge amefanya vizuri mwaka huu. Ushaelewa? Mimi nilitoa wimbo unaitwa Nahamia Weusi, wakati mimi niko Koskazi na sisi na Weusi tulikuwa wapinzani. Huo wimbo ulisumbua sana vijiwe vyote vya hip hop, media zote na maeneo yote ambayo hip hop ilikuwa inajadiliwa. Watu waliujadili huo wimbo, kwa nini pia toe Nahamia Weusi? Kwa hiyo ni wimbo ambao ulisikilizwa sana, ulichambuliwa sana, mpaka media ambazo zilikuwa mimi huwa haziniiti hata kwenye interview. Wala inawezekana hata nyimbo zangu zilikuwa zichezwi, lakini kwa sababu hiyo ndio ilikuwa story kubwa, wao wenyewe walinipigia simu kuniweka kwenye interview zao. Kwa ilikuwa ina nguvu kwa mwaka huo. Ukiacha nimetoa mawimbo kama Dear Future Wife, ni wimbo ambao at the same time wimbo wa mapenzi na at the same time ni diss track. Si ushaelewa? Ukiacha kutoa mamiziki kama Nionjeshe, ukiacha kuwa kwenye makolabo ya watu wengi kama ma warm up yale tulikuwa na kina Stamina Bando nani sijui kina Monsen Todhon. Nilikuwa kwenye makolabo mengi sana kwa wakati huo nikishirikishwa na yalikuwa yanafanya vizuri. Lakini P Mawenge hakuwekwa kwenye wimbo, I mean kwenye kategori yoyote ya tuzo. Ila kuna mtu huko akafanya kijimbo chake kimoja tu amechana chana, yupo kwenye sehemu tatu. Na at the same time sio tu kwa kwenye tuzo tatu, na anaweza akashinda vile vile. Mmeweka watu ambao tumewakimbia sisi huko kwenye media, huku walikuwa wanatubagua kwenye media, tukaamua tuwakimbie ili sisi tufanye mziki wetu kwa namna nyingine na kudili na watu ambao wapo kwenye media na wanathamini tunachokifanya. Hao hao mmewakusanya, mmetuwekea kwenye bodi ya tuzo. Hivi unafikiri P Mawenge anaweza kuexist sehemu kama hiyo? Ni ngumu. Kwa hiyo sisi tulilalamika kwa mengi, lakini mwisho wa siku ni kwamba wakasema tutarekebisha hayo mambo, tutaweka watu ambao wanafahamu tasnia. Wapo watu, kama tunaongelea hip hop, tuseme tu ukweli, kama tunaongelea hip hop, tuna watu kama kina Jabir Saleh, tunao watu kama kina Skywalker wale, tunao watu kama kina JR Junior, tunao watu kama kina Zavara. Hao ndio watu wanatakiwa wawekwe kwenye sehemu zinazohusiana na hip hop, kwa sababu ndio wanaoifahamu hip hop. Huwezi kuniwekea mtu pale eti kwa sababu huyu hapa unajua anakuaga ana ball sana kwenye maviwanja ya kibongo. Huyu hapa anajulikana sana kwa sababu ametokea sana kwenye tasnia, kwa sababu alikuwa anatembea na madem fulani ambao ni maarufu. Sijui huyu hapa, yani mnachukuaje hivyo ndio viwe vielelezo vya mtu kusimama sehemu inayojaji muziki? To be honest, walitukosea sana, na mimi nilisusa nikasema mimi siwezi kuwepo kwenye hizi tuzo. Zilizofuata mwakani nikasema sitaingia mpaka nijithibitishie kwamba hizi zimeboreshwa, na zenyewe zikaja na matatizo tena. Sishaelewa. Kwa sasa hivi wanavyotuambia kwamba tuzo zinazofuata zitakuwa hazina matatizo, kwanza tunataka tuone hayo matatizo hayapo kwa kuziona au wao wanatuhakikishia alafu baadaye yanatokea. Sisi tunataka tuone kabisa hizi tuzo zimefanyika kweli, hazina matatizo, ndio mtu unakuwa uko tayari kuingia. Kwa mimi lazima nijithibitishie kwamba hizi tuzo ninazotaka kuingia hazina hayo matatizo, sababu sitaki kuingia sehemu ambayo nitajidiscourage mimi na nitadiscourage mashabiki zangu kwa sababu ya kikundi cha watu wachache. Nikijithibitishia kwa hizi zitafanyika na sitaingia, mimi niwaambie tu nyie kwamba sitaingia kwenye hizi tuzo kwa sababu nataka nijithibitishie. Si zipo tuzo, si zipo miaka yote, si wamezirudisha? Basi mimi nitafanya zinazofuata, lakini nijithibitishie kwamba sasa hivi hizi tuzo kweli zinafanya vizuri na hizi tuzo hazina migogoro. Basi mwakani nasema sasa naingia kwa sababu ziko sawa.
Bana, huyo ni P Mawenge. Kwa upande wake anaona kwamba mpaka aone zikiwa ziko vizuri ndipo ambapo atashiriki. Najua na maoni mengi sana kwa kile ambacho umekisikiliza. Nimezungumza na P Mawenge kuanzia mwanzo mpaka time hii hapa. Drop up your comment hapo katika uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, fanya kushare, fanya kulike, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Hai.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them.
Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.